Mary kazi yake kwangu ni kuangalia socks nimevaa namna gani, shati yangu iko sawa sawa, saa ya kumeza dawa ikifika ni saa ngapi, ili anaweka hiyo diary. Shati yangu iko sawa sawa, saa ya kumeza dawa ikifika ni saa ngapi, ili anaweka hiyo diary. Eh?
So ladies and gentlemen, Francis Atwoli baada ya kutabiriwa kifo alijitokeza ama amejitokeza rasmi mwenyewe kutetea usemi ule ama kutetea uvumi huo, na haya ndio aliongelea. Kikweli ni wazi kabisa kwamba the guy was sick, na hivi ndivyo alivyoongea. Nisikize, I'm just quoting whatever the guy said. Aliongea hivi: mimi nikiwa mgonjwa huwa naenda public hospital, akimaanisha kwamba yeye akiwa mgonjwa huwa yaenda kwenye hospitali za serikali ama hospitali zile ambazo kila mtu ambayo yuenda, ambao tunasema ni hospitali za bure. Aha. Na akasema basi last year nyinyi nyote mlijua ya kwamba mimi nilienda Nairobi Hospital for almost 2 weeks. Yani alienda Nairobi Hospital kwa muda wa wiki 2, appendix ilitobokea ndani ya tumbo. Huyu jamaa anatuambia kwamba yeye alienda zake Nairobi Hospital kwa sababu ya kwamba appendix yake ilitobokea ndani ya tumbo. Nafikiri wengi wenu mnajua appendix ni nini na ni hasara gani ama ni ugonjwa ambao unaweza kukusababishia hata umauti endapo hautakuwa treated vile ambavyo inafaa. Aha. Akaendelea kusema hivi, data yangu yote iko na Daktari Martin, kumaanisha Martin ndio daktari wake, na ametuambia kwamba data yake yote ya health iko na daktari wake, yaifahamu vizuri. Nilimpea consent that you can access my health in performing, yani unaweza ukaangalia health yangu vile ambavyo inaendelea. So utaona kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Tiba Asili alijitokeza na akasema ya kwamba tumuombeeni Francis Atwoli, of which ilileta attention kwenye mitandao kwa sababu watu wengi sana walishtuka na kujiuliza kitu gani ambacho kinaendelea na Francis Atwoli. Ukiangalia ni mtu ambaye yapendwa na watu wengi sana kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa yatetea watu wengi kupitia njia tofauti tofauti, na siku zote hakuna mtu yote ambaye atapendwa 100%. Utapata wale watu ambao labda kuwa hawampendi wana sababu zao kwa nini hawampendi, na tunaheshimu sababu zake. Aha. So waliendelea na kuongea hivi Francis Atwoli, hata nikipata kisonono leo ambia bibi, yani anaambia daktari wake ya kwamba hata leo apimwe ama agonjeke hospitali apatikane na kisonono, basi yule daktari akuwe na uhuru wa kumwambia bibi yake. So hii haimaanishi kwamba ana kisonono, hii yamaanisha kwamba yani yampa uhuru daktari wake wa kufanya kile kitu ambacho kitaonekana ndani ya mwili wake, akitangaze kwa bibi ama aambie mtu yoyote ya kwamba yeye ana ugonjwa fulani na fulani wamtibu wamsumbua. Nitarejelea, hata nikipata kisonono leo, ambia bibi, ambia kila mtu niko na kisonono. You can't be 100% at this age, yani akimaanisha kwamba kwa ule umri ambao uko, yani kwa ile age ambayo yuko kwa sasa, hawezi kuwa mzima 100%. Na I guess this haifai kwa Francis Atwoli pekee, hata mimi na wewe ama mwingine ambaye hata iko chini yetu kiumri, usitarajie kwa 100% according to the food that zile chakula ambazo tunakula sahihi, yani vile vyakula ambavyo tunakula kwa muda huu ni ngumu sana ukuwe 100% perfect kabisa, ukuwe hauna ugonjwa wote. Utapata labda kuna kitu kidogo kidogo ambacho kinakisumbua, that's normal and that's automatic, yani hauwezi kuepuka. Akaendelea kusema kwamba hakuna kitu tunaficha at the moment, eh. Ukienda kwa daktari wangu ulizia general health status yangu, atakupa 70% ama 80% kwa sababu ya miaka yangu iliyopo, lakini atakwambia alikuwa na hitilafu fulani na alikuwa hapa tukampa dawa ABCD. Hii akimaanisha kwamba hakuna venye yeye anaweza kuwa 100%. Kwa hivyo watu wakiendelea kumwongelelea waendelee kumwongelelea, lakini wasitarajie ya kwamba kuna siku atakuwa 100% health ili watu wasimwongelelee. And I think whoever brought this information on the media mpaka akatuambia Francis Atwoli is about to die, ni jamaa fulani ambaye alikuwa anajiita daktari asili ama Dokta Asili ama daktari wa asili ambaye yuko kwenye Facebook with the same name, na alitrend kiasi baada ya kwamba amepredict, sijui kama ilikuwa ni computer trick ama ilikuwa ni halali yake ama ni kitu ambacho alikipredict cha ukweli ya kwamba alipredict huyu jamaa ambaye aitwa Brian Chira kwamba atafariki, na hivyo basi akafariki kweli. So ikaonekana kama this guy ni prophet wa kweli, ndo watu wakaanza kumfuatilia mpaka page yake, watu wakaanza kumiminika kule, na jamaa akawa yaanza kutoa mafundisho kama anavyosema, ambayo alikuwa yasema kwamba yatoa mafundisho ya kiroho, yani mwenye ambaye ataka kufundishwa kiroho ama mwenye ataka kufundishwa spiritual wise, basi amfate ili aweze kumfundisha. Kikweli kitu ambacho kilikuja kanishtua mpaka nikaanza kushuku huyu jamaa nikambe kama pia ni wale maprofet wengine ambao tunaongelelea. Of course hapa hatutaki kuongelea mtu vibaya, lakini tunaongelea kitu ambacho kiko. Huyu prophet bana alikuja time akaanza kumfuata msichana fulani ambaye ni very famous Kenya, ambaye ni mwanamitindo, mwanabiashara ambaye ajiita Huddah. Wengi wanamfahamu, wengi wanamjua, na huyu jamaa alikuja akasema kwamba bana, yeye ameonyeshwa kwamba amuoe Huddah ama yani amempenda sana yule msichana na yamtaka amuoe kikweli. Hiyo ni kitu ambacho mimi kilinishtua na nikajiuliza mara mbili mbili, is this a really prophet ambaye yasema vitu kama hivi, ama is this a real prophet ambaye anaongea vitu kama hivi? Of which hapo utaanza kujiuliza kitu gani kinaendelea na huyu mtu na ni nini anafanya hivi, kwa sababu the same guy ambaye alikuja akaambia watu kwamba waamke usiku wa manane kwa sababu ameona ya kwamba there's a certain politician wa Kenya ambaye ni very famous anaenda kufariki, na watu ama yeye mwenyewe akamtaja kwa jina lake kabisa, akasema kwamba Francis Atwoli, COTU General Secretary General, ya kwamba anaenda kufariki very soon. So jamaa alinyamaza kimya, na hivi ndivyo alivyokuja, na hii tunaita kama ni comeback yake kwenye industry. Alikuja akaingia kwenye vyombo vya habari na akatoa ujumbe wake. Guys, without explaining ama bila kusema lolote, utaniruhusu kidogo nisome kwa makini hii jumbe yake ya Francis Atwoli aliyoandika. Alianza hivi: mimi nikiwa mgonjwa huwa napenda sana kwenda public hospital. Last year wote nyinyi mlijua ya kwamba nilikuwa hospital for 2 weeks, that is Nairobi Hospital. Appendix ilitobokea ndani ya tumbo langu. Data yangu yote iko na Daktari Martin. Nilimpea consent ya kwamba you can access anything in my health performance. Akasema kwamba hata nikipata kisonono leo, ambia bibi ya kwamba niko na kisonono. Mimi niko na kisonono. This Francis Atwoli, you can't be 100% at this age. Hakuna kitu tunaficha at the moment. Ukienda kwa daktari wangu muulize general health status yangu, atakwambia niko 70 80% na ni sababu ya miaka yangu, lakini atakwambia ya kwamba nilifika hospitali nikaenda nikapewa dawa ABCD ili kutibu matibabu ambayo mwili wangu unasumbua.
Mimi sasa ni mzee. Mimi sio kijana, hata kama mnaona Mary bibi yangu ni myang. Mary kazi yake kwangu ni kuangalia socks nimevaa namna gani, shati yangu iko sawa sawa, saa ya kumeza dawa ikifika ni saa ngapi, Mary anaweka hiyo diary.
So it is what it is guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.
Because tukiandika mtu mwingine tuseme ni personal assistant atatuibia. Ha? Ha? Nikitaka kwenda Ulaya ananiambia ndege yako ni saa fulani, geti ile unapitia ni hii, hii tikiti iko sasa. Mzee, hii boarding pass umebeba ni ya mwaka jana, hii ndio ya leo. Hiyo ndio kazi ya Mary.